Kanisa la TAG Kinondoni Revival Church chini ya mchungaji kiongozi Rogate Zakayo Swai anawakaribisha kwenye tukio la uwekaji wa jiwe la msingi kwenye jengo jipya Oktoba 14, 2023. Na mgeni rasmi wa tukio hilo ni askofu mkuu wa kanisa la TAG Dr. Barnabas Mtokambali. Ewe mshirika wa zamani, popote ulipo, unawezaje kukosa tukio zuri namna hii? Tukio hilo litapambwa na vikundi mbalimbali vya uimbaji kama vile Victory Singers, Revival Choir, Sayuni Choir na waimbaji wengine wengi. Je, ungependa kushiriki baraka hii? Tupigie kwa simu namba 0715881166 au 0715641497. Wote mnakaribishwa.
Weka mkono wako juu namna hii.
Ay, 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 la, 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 la.
Oh, kesho ya anayejua ni Mungu tu. Oh, kesho ya anayejua ni Mungu tu. Hakuna mwanadamu anayejua kesho ya.
Simama, tunaweza kusimama popote ulipo.
Oh, kesho ya anayejua ni Mungu tu.
Haleluya.
Oh, kesho ya anayejua ni Mungu tu. Oh, kesho ya anayejua ni Mungu tu. Hakuna mwanadamu, anayejua kesho ya.
Hakuna mwanadamu Hakuna mwanadamu, hakuna mwanadamu
Oh, kesho ya anayejua ni Mungu tu.
Kesho ya baraka. Ay, ay, ay.
Dharau ni mbaya, dharau wapendwa, dharau inapoza. Haya, usimdharau mtu kabla ya kifo chake, haujui mbele yake atakuwa na, haujui kesho yake, pengine anaweza kukusaidia ndugu yangu we. Haya, mipango yake ya kesho anayepanga ni Mungu, hata kama leo ni masikini, usimuone hivyo alivyo leo, siku yake ipo, atainuliwa na Mungu juu.
Kesho ya anayejua ni Mungu tu.
Kesho ya Kesho ya
Oh, kesho ya anayejua ni Mungu tu.
haya, Hakuna mwanadamu ajuaye Haya,
Hakuna mwanadamu anayejua kesho ya. Oh, kesho ya anayejua ni Mungu.
kesho hiyo Usinisahau, hujui kesho ya Dharau ni mbaya.
Oh, kesho ya anayejua ni Mungu tu. Oh, kesho ya anayejua ni Mungu tu.
Haya, Pengine naweza kuwa naweza kuwa nikafundisha watoto.
Hakuna mwanadamu anayejua kesho ya. Oh, kesho ya anayejua ni Mungu tu.
Hey,
Weka makofi na vigelegele kwa Yesu.
kesho hiyo. Yesu anayejua ni Baba. Ay, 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 ay. Yeah. Hata kama ni boda boda usimdharau, hata kama ni konda daladala usimdharau, hata kama ni fundi seremala usimdharau, hata kama ameuza genge la mboga kwa muda mrefu, isiwe chanzo cha kumsemea maneno mbele za watu wamsema vibaya. Kumbuka hata Daudi alidharauliwa katika familia yao ya Yese. Walimwona mchunga ng'ombe, walimwona mchunga mbuzi, kumbe ndiye Mungu amemchagua. Dharau ni mbaya wapendwa, dharau inapoza. Badala ya siku chache Daudi akaitwa mfalme. Kesho ya mtu anayejua ni Mungu tu. Kesho yako baba, kesho yako mama, hakuna mwanadamu ajuaye kesho ya mwenzie.
Ni Mungu.
Kesho hiyo, kesho hiyo, haya, kesho ya kicheko changu, haya, usinizalau mama, haya,
Oh, kesho yako anayejua ni Mungu tu. Hakuna mwanadamu anayejua kesho yako. Oh, kesho yangu anayejua ni Mungu tu.
usinizalau baba, haya, pengine naweza nikawa dokta, haya, naweza nikawa mwalimu, nikafundisha mtoto ndugu,
Oh, kesho yangu anayejua ni Mungu tu. Oh, kesho yangu anayejua ni Mungu tu. Hakuna mwanadamu anayejua kesho yako. Oh, kesho yangu anayejua ni Mungu tu.
kesho hiyo, haya, kesho hiyo ni Mungu ajuaye kesho.
Wapi kigelegele wa kina mama? Aha. Aha. Kesho yangu ya kicheko, kesho yangu ya baraka,
Kesho yangu ya kicheko, kesho yangu ya baraka. Oh, kesho yangu anayejua ni Mungu tu.
Anajua ni Baba.
Oh, kesho yangu anayejua ni Mungu tu.
Kesho hiyo, kesho yangu ya baraka, kesho ya mafanikio, kesho yako Baba.
Hakuna mwanadamu anayejua kesho Oh, kesho yangu anayejua ni Mungu tu.
Anajua ni
Oh, kesho yangu anayejua ni Mungu tu.
kesho hiyo, kesho yako we kijana, anajua ni Baba.
Oh, kesho yangu anayejua ni Mungu tu. Hakuna mwanadamu anayejua kesho yangu.
Hakuna mwanadamu ajuaye kesho yako, ajuaye kesho yako, anajua ni Baba.
Oh, kesho yangu anayejua ni Mungu tu.
Kesho ya baraka inakuja, kesho ya kicheko inakuja. Ay, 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 ay. La, la, la. Na, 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 na. Weka Yesu, Yesu, weka kigelegele kizuri kwa Yesu.
Mpya na nchi mpya. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita,